I was actually, tulikuwa tuna seminar ya wanandoa. Ikawa a bit late. Nikauliza pastor vipi? Mbona hatuendi? Na another one mchana akaniambia, ah, doctor, tuna mtu tumeletewa hapa na mkewe. Tunataka tumtoe pepo la ngono, amekutwa saa 9, ndoa ina miezi 9 tu, amekutwa bafuni na mke wake ana masturbate wakati mke kalala kitandani kavaa bikini. Saa 9 usiku kaenda akafungua mlango, ashangaa mbona hii nini hichi? Saa 9 usiku naota, anagusa hivi kuna kitanda hamna mume. Anaenda anafungua mlango wa bafu wa master bedroom kwa sababu ina choo, anafungua hivi anakuta mume wake anaangalia pornography za wazungu anajichua. Oh, amevua kanisani ya shaba baba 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 baba. Kaambia mna you are wasting time. Do you think that is pepo? Pepo utoju. Pepo la ngono. Ah, pepo la ngono. Pepo la ngono ndo anajichua. Ambia please pastor help me to do this. Finish hicho unachokifanya kwa kiroho sawa, na mimi naijua roho, nimezaliwa, nimekuwa babangu mzee wa kanisa. Assist me one thing. Kimalizana na roho nipe. That is behavior. I wish I had time niwafundishe behavior model. Dawa ya kulevya haitibiki mpaka uipe dawa ya kulevya. Dawa ya kulevya haitibiwi mpaka umpe mtu dawa ya kulevya. What is methadone? Methadone ni derivatives of heroin. It is heroin. Tunampa in a control manner. Leo anapewa vitatu, anakuja Muhimbili anapewa viwili, kesho anapewa kimoja. Ndio dawa ya kulevya inatoka. Unafikiri sigara inatolewa kwa maneno? Kama hivyo si madaktari wanajua madhara ya sigara, mbona wanavuta? Madaktari wanajua madhara ya afya, mbona wana kitambi? Behavior model. Behavior ina stage 6, sina muda. Pre-contemplation, contemplation, determination, action, relapse. Mimi naitaka hii relapse. Tabia yote ikizama, kuna siku inarudi home, ina relapse. Mtu akivuta sigara, nini kinamvutisha tena? When the nicotine is low. Kwa hiyo anafanya kazi hivi. Uko ofisi nzuri tu, nicotine ikishuka kwenye damu cha, anaamka kwenye, anazunguka nyuma ya jengo, anawasha sigara. Akifanya hivi, akirudi kwenye kazi, kazi inatembea. Ili umwachishe sigara, lazima umtafutie mbadala nicotine ikishuka, la sivyo aachi sigara. Mwingine anavuta sigara wakati gani? Ecstasy, raha. Akimaliza tendo la ndoa tu anaenda kwenye balcony na taulo anawasha sigara. Ili akamilishe raha yake lazima atupie sigara juu, la sivyo raha itimie. So maneno yako, acha sigara itakuletea saratani, haina msaada wote. Sababu nicotine ikishuka ana demand sigara. Akipata raha ili afinalize raha, la piga sigara. Mtu anakunywa pombe, acha pombe itakuwa anakunywa na nani, wakati gani? Akiwa na hela anakunywa, asipokuwa nayo je bado analewa? Before attacking alcohol, what was the input? Mimi napigiwa na ofisi kubwa hapa. Doctor help us. Tuna lawyer wetu sisi, anaokota kwenye mtaro anajikojolea. Lawyer, wakili msomi, anaokota kwenye mtaro anajikojolea. Oh, tunamfukuza kazi, tunamtoa kwenye Lawson, tumtoe. Nikamwambia one thing, help me. Nisaidie kitu hichi. Nipe siku 14 nikifeli huyo mtu mimi mtamfukuza kazi. Si anakunywa pombe? Nipe siku 14. Ah, tunataka tumtoe tu. 14 days. Tumia namba. Wakili msomi, habari yako? Unaendeleaje? Kwema. Nani? Mimi DR. Kweka. Wa wapi? Muhimbili. Nani? Unasemaje doctor? Nimepewa namba yako na mshikaji wako. Anasema unalewa sana, unafukuzwa. Ni bosi amenipa, mimi nikaipindua tu. It took me 1 hour to discuss naye. Na ugomvi wake ni nani katoa namba huyo mbea. Kaambia listen, kwenye reverse unapiga psychology una reverse tu. Unamwambia unaonaje tukionana tupige vyombo? Wapi? Wapi nije? Kaambia twende kwa Daudi pale Break Point ya Kinondoni juu pale. Kakaa naye pale. Ana mix Jägermeister na Konyagi. Alivyoweka glass nikamwambia stop. Nyuma ya hii pombe una maumivu gani? Unasema nijibu swali. Wewe ni msomi. Unaokota kwenye mtaro unajikojolea. What is the pain? Kwa sababu huwezi kuwa msomi unajikojolea kwenye mtaro. What is the pain? Angalia, unajuaje? Kabisa sio swala la kujua. Ni huwezi ukalewa kutoka kwenye mtaro unajikojolea wewe lawyer. What is the pain? Unakavana nini? Yaani ni kitu gani kuna kishuga koti na alcohol? There is pain to solve your alcohol. Akachukua simu akafungua, akanipelekea message, akaniambia soma message za mama hizi. He is 42 year old man. Hajaoa, ana mtoto. Message za mama, unaoa lini? Unaoa lini? Mwanangu, wewe ndio pekee wa kiume, mjukuu, nini? Huyo mtu huyo toka miaka 36 nguvu za kiume zimekata. Mama ana demand tu aoe, society ina demand. Yeye uume usimame. Nimwambia tu sentence moja. Ukinipa 10 million nizunguke daa nzima, nitafute maanisi yao siwapati. Kama sijakuelewa utanielewa. Hamna daa mtu mwenye shida ya nguvu za kiume. Watu wote wana performance sexual anxiety disorder. Hawana shida ya nguvu za kiume. Wana kitu kitani wanaita kitete.